E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, kuna site ambayo nilienda kufanya survey maeneo ya Mapinga, Bagamoyo, na kitu ambacho nilikutana nacho ndio hicho ambacho nachokiona. Ni nyumba fulani hivi ambayo ilikuwa ni nyumba ya chini, lakini pia ni nyumba ambayo ina zizi la mbuzi humo humo ndani yake. Kwa maana upande walikuwa wanakaa wafanyakazi ambao ni mashamba boy, lakini pia kwa upande wa pili palikuwa ni mazizi ya ng'ombe. Nitaingia ndani nitakuonyesha, lakini nikuombe mdau wangu kwamba usikatishe video katikati. Lengo ni kuonyesha namna ambavyo tunavyozibadilisha nyumba na kuzifanya zinakuwa nyumba za kisasa. Kwa hiyo bwana, huyu mteja yeye akataka nimdesignie kihorofa fulani ambacho kitakuwa upande mmoja ni kihorofa, alafu kwenye upande wa huku anapolala mbuzi anataka viwe vitoke room za wafanyakazi, yani kwa maana ataweka partition, kwa maana wafanyakazi watakuwa peke yao na yeye huku kwenye upande wa kihorofa atakuwa yeye na familia yake. Kwa hiyo tukadesign, tukafanya jambo ambalo hata wewe mwenyewe ukilitizama kwa macho yako unaweza ukaona kwamba ni namna gani ambavyo tumeweza kufanya renovation. Kwa hiyo kikubwa usikatishe video katikati. Hapo nikiingia ndani, upande huu ambao naingia ndani ndio upande ambao yeye mwenyewe anaishi, yani kwa maana kwa tukishaifanyia renovation ya nyumba yeye ndo atakuwa ndo upande wake. Na hiki ni hiyo ni sitting room ambayo kwa sasa hivi ndo anaishi hao mashamba boy, lakini kwenye sitting room kuna chumba ambacho ndo hiko hapo. Lakini sisi tumekivunja vunja, tumepata upande huu, tumepata sitting room, tukapata kitchen, tukapata dining pamoja na public toilet. Na kwa juu ule mlango unauona kwa mbele huko ambao nimeuonyesha ni mlango ambao unaenda kwenye zizi la mbuzi, kwa maana ya kwamba huko ndo watakuwa wanakaa wafanyakazi. Lakini pia hapa kuna chumba kingine ambacho ni hiko hapo, na chenyewe nacho kama unavyokiona hali yake ilikuwa sio nzuri. Na kuna chumba kingine ambacho ni hiko hapo pia kinafuata. Hii ni kama store, yeye kwao walifanya kama store. Lakini vyote hivyo unavyoviona tumevimodify, tukaviweka katika hali ya uproper kabisa, vikawa vina muonekano wa tofauti kabisa. Na ndio maana nasisitiza kwamba usikatishe video katikati. Lengo ni kwamba uweze kuelewa hata ukiwa na nyumba ya namna gani, ukimwita Mr. House Decoration anaweza akaimodify nyumba yako na kuiweka ikawa ya kisasa. Kwa hiyo huku ndo mazizi ya mbuzi yenyewe yalipo, na tulichokifanya huku anajua Mungu na sisi pamoja na mteja ambaye ametupa hii kazi. Tumefanya mambo makubwa sana kwenye swala zima la designing pamoja na decoration, lakini pia kwenye kuhakikisha anapata vitu ambavyo vitakavyokuwa ni vya msingi kabisa. Kwa hiyo mimi nikuache, nisiwe mzungumzaji sana, nikuache uendelee kuangalia mpaka mwisho, utaona namna ambavyo tulivyoipodoa hii nyumba na kuiacha ikiwa safi kabisa. Naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama bado utakuwa hauja subscribe, ufanye subscribe. Na hiyo ndo view ya mbele na ndo view ya nje, na huku unapopaona pia na kwenyewe bwana, usikatishe video katikati. Lengo nataka uone kwa macho yako mawili nini ambacho kimefanyika. Subscribe kama hauja subscribe.